Wa madarisi za Az-Zahra zote kwa Tanzania nzima, ndugu yangu Sheikh Muhammad Kofi, ungesimama kidogo ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yupo. Alhasil ni kwamba hadhara kila mmoja anastahiki kutajwa, lakini itakuwa ni mtihani mkubwa kwa sababu kuna mtu ambaye mimi nimeiga falsafa zake tukaifanya leo Hedaru, Sheikh Abubakar kutoka Shinyanga. Ile kongamano lilofanya nilishamwambia Shinyanga kwamba mimi nitaiga, na kweli Mungu amenifanikisha, ametufanikisha, tumeiga na ni jambo zuri. Na labda nitambulishe kabisa, hivi sasa anaingia Waziri Ridhiwani Kikwete, naye pia katuunga mkono, amefika hapo. Mwenyezi Mungu ambarikie kila la kheri. Sasa hivi niombe ruhusa yenu tuanze sasa, tuingie katika duru muhimu.
Waziri wa Nchi,
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli leo imezidi kupambika hadhara yetu, imezidi kupambika kwa sababu kumekuja watu wakubwa wakiongozwa na Mufti wa Tanzania. Hawa wote labda nikupeni siri moja watukufu wa Islamu, hiyo nimeota, lakini mnisikilize vizuri. Sheikh Yusuf Kidago mwenyewe anaona anafanya siri, lakini watu washagundua anamswalia sana Mtume. Watu hawawezi kuja namna hii hivi hivi tu kienyeji.
Sallu ala nabi,
Hiyo nimeota, lakini kwamba Sheikh Kidago anamswalia sana Mtume, ndio maana Mungu anamvutia watu, ndio sisi hapa leo imezidi nuru na mufti yuko. Alafu nikaota ndoto nyingine, mufti anatisha na yeye anamswalia Mtume hivyo hivyo,
sallu ala nabi.
kwa sababu kama nakumbuka siku zile za corona, yeye aliagiza kila msikiti wamswalie Mtume mara 1000. Kweli corona ilitokomea. Sasa si mtu wa kuchezea. Na leo tufanzie dua hapa, utufanzie dua pamoja na Sheikh Kidago, Mungu amzidishie nuru. Ila mimi nina ujumbe mmoja tu, Waislamu tusome, tusome, tusome.
Tusome ilmu ya dini yetu, tusifanye ujanja ujanja. Na wala mtu akishajua kidogo asijione kuwa kashamaliza. Si kweli. Tusome ndugu zangu. Narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kila unapojiona wewe unajua sana ndo unapopotea. Tujitahidi sana kusoma. Tena wala usione tabu, hata kwa mtoto mdogo kasome tu. Maana watu wengine watu wa ajabu sana. Umri huu mimi nisome nini? Usome tu. Mtume mwenyewe alianza kusoma na miaka 40. Unataka kudanganya bwana? Kusoma hakuna umri. Ukiwa mzee usome tu.
Sallu ala nabi.
Tena wengine wabaya zaidi, ukienda msikitini anavuruga vuruga swala, anavuruga vuruga dua, anavuruga kila kitu. Watu wamejaa tele, anaomba yeye dua, anasema Allahumma hdini fi man hadaita wa afini fi man afaita. We mzee, sema Allahumma hdina na mufrad. Mimi nakuhusieni Waislamu na kuihusia nafsi yangu tusome. Hata ukichaguliwa, mfano anaweza kukuchagua Mheshimiwa Mufti, mimi kanichagua ujue. Hata ukikasirika stahimili. Mimi kanichagua ni mkurugenzi wa historia ya Uislamu Tanzania. Sasa wewe ukiona cheo kikubwa kama hicho unaweza kujiona bwana mkubwa sana. Hapana, ndio unatakiwa usome zaidi. Sasa unaweza kumwelekeza ukamwambia inakuwa hivi na hivi na hivi. Kijana, mimi nilianza kuswali na kusoma mama yako hajazaliwa. Ndo nini sasa? Usome tu. Watukufu wa Islamu, kusoma ni kitu kikubwa. Ndio maana ukaona zile aya tano za kwanza kumteremkia Mtume ambazo zimo katika Suratul Alaq zilikuwa zinahusu ilmu tu, si jambo jingine, na hapana kujikweza, kujiona bwana mkubwa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Usistuke, siendelei, sisomi nyingi, wala sina muda wa kutoa mawaidha mengi, mimi natoa usia tu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano za kwanza kumteremkia Mtume zilikuwa zinasisitiza ilmu tu. Angalia ile iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ndio mtukufu zaidi. Sio tena usome uanze kujiona bwana mkubwa, ana al-kabir fa'adhimuni, mimi bwana mkubwa nitukuzeni. Hapana ndugu zangu, kila unapozidi kusoma unazidi kuwa mnyenyekevu, ndio utapata radhi za Mwenyezi Mungu na radhi za wanawachuoni wetu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ujumbe wa kwanza ni kusoma, na huo ndio msingi wa mwanzo wa kila jambo. Tujitahidini Waislamu tusome, na usikate tamaa katika kusoma, jitahidi kusoma na usidhani kama ulipofika ni kiwango cha juu sana, endelea kusoma, ndio ujumbe wake. Haraka haraka Twende tupate ujumbe kutoka kwa shekhe wetu Shekhe Abasi Mtupa, ni shekhe wa mkoa wa Pwani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du was-salamu ala nabiyyin dinuhu al-islamu Muhammadun khatami rusuli rabbih wa alihi min ba'dihi wa sahbihi. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nufaisho la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniani kupitia mfumo wa satellites na utambuzi kupitia viungo vya mwanadamu. Nufaisho la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniani kupitia mfumo wa satellites na kupitia utambuzi wa viungo vya mwanadamu. Mheshimiwa Mufti, kiongozi wangu mkubwa, kama tulivyoelezwa katika hafla hii, ujumbe wake unaotembea tokea asubuhi, Mtume ni manufaa kwa jamii. Tuone namna gani ujumbe aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unavyo unufaisha ulimwengu katika maeneo mawili, mengine yatafuatia siku nyingine. Ndugu zangu Waislamu, kuna mahusiano makubwa sana kati ya maisha ya mwanadamu hapa ardhini na maisha ya mwanadamu katika sayari za angani. Mwanadamu anaweza asifanikiwe kimaendeleo iwepo hamzatul wasli itakuwa imekosekana kati yake yeye na maisha yaliyoko katika sayari za anga. Na kwa muktadha huo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kumfanya mtume rahmatan lil alamin na kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni manfaa, amekuja kunufaisha ulimwengu. Mfumo wa teknolojia unaotawala duniani hivi sasa ni nufaisho la Mtume Muhammad. Mfumo wa satellites anaojivunia nao Marekani na Mrusi na fujo za kitaalamu za anga zinazoendelea duniani kote ni nufaiko alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Waislamu tukiwa tunagombanishwa na Mayahudi kila mwaka tukitafuta mwezi wa kimataifa, mwezi wa kitaifa, saumu ya Arafa ya kimataifa, saumu ya kitaifa na migogoro mingine, lengo ni kutupumbaza Waislamu tusilifikie nufaiko alilokuja nalo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sanawiyan, yaumiyan, shahriyan. Tuendelee katika agenda hizi ambazo la mahalla lahu min al-i'rab. Mrusi na Marekani hakuna kitabu chochote wanachokithamini, wanachokienzi, wanachokiheshimu duniani zaidi ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Chukueni maneno haya. Marekani teknolojia yake anayojivunia nayo, wanapishana na Mrusi kwa sekunde, katangulia huyu, kachelewa huyu, huyu kiko mbele, huyu yuko nyuma. Ni kwa sababu ya kuisoma Qur'an, ni kwa sababu ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turudi Waislamu katika position yetu. Al-Mulku aya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha nufaiko la Mtume Muhammad kupitia mfumo wa satellite. 3 Al-Mulk, Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'i al-basara hal tara min futur. Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeumba mbingu saba zikiwa step by step. Ameziumba mbingu saba, tukianza na hii samau dunia alladhi narahu hena, hii mbingu tunaiona hapa ni mbingu ya kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya mbingu hii kuna ya pili, ya tatu mpaka saba. Kisha anasema ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika hili umbo la Mwenyezi Mungu kasoro yoyote. Kitaaluma hatukosei. Kama ile dhati ya Mwenyezi Mungu duniani ingekuwa inaonekana hivi, dhati yake, binafsi ningemuuliza Mwenyezi Mungu, upeo wa mbingu saba uko mbali na sisi, vipi Mwenyezi Mungu unatuambia kitu ambacho hatukioni huko katika sayari za juu, kwamba umeumba mbingu saba halafu hazina kasoro, tutakuamini vipi? Sallu ala Muhammad. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika ile umbo la Mwenyezi Mungu kuanzia mbingu ya kwanza mpaka ya saba kasoro yoyote. Mungu kwa vile alijua maswali haya kwa watu wenye akili timamu watayatengeneza, katupa mtihani akasema farji'i albasar, farji'i albasar, lirudishe jicho la research, lirudishe jicho la upekuzi, ili uamini maneno yangu mimi muumbaji wako kwamba nimeumba mbingu saba hazina kasoro. Mwanadamu kupitia manfaa ya mtume, tunatakiwa sisi tutoke Hedaru, tuhame Tanzania, tuhame katika sayari hii, twende tukakithibitishe hiki anachokisema Mwenyezi Mungu kweli au feki. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika hili umbo la Mwenyezi Mungu kasoro. Ukitaka kuamini, farji'il basar, lirudishe jicho, sio ukae Hedaru. Ukikaa Hedaru mpaka utapofuka hutoona. Farji'il basar, tumia teknoloji alizokuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mikrofoni ukhra, tumia teknoloji ambazo alizokuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uyakate haya masafa, ufike mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, ili uthibitishe kwamba Mungu kaumba mbingu saba tena hazina kasoro. Kazi hiyo uifanye kitaaluma, uifanye kisayansi, uifanye kwa vigezo vyote vinavyotakiwa vya upekuzi, kwa sababu mwisho kuna mtihani binafsi unatakiwa ufanye. Farji'il basar, baada ya kufanya research ya kutosha, kisha Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, hal tara min futur. Sallu ala Muhammad. Waislam, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilquran wa mahma ibtaghayna alghizzata min ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa Qur'an. Tukitafuta utukufu nje ya Qur'an atatudhalilisha Mwenyezi Mungu. Baada ya sisi kuwa na magomvi yasiyokwisha, baada ya kujiwekea utaratibu wa rudud, Mitandao yote imekuwa na rudud, kuvunjiana heshima wanachuoni. Marekani na Mrusi waliamua kuifanyia kazi aya hii ili kurahisisha manufaa ya mtume hapa duniani, ipatikane ile hamzatul wasli kati ya maisha yetu na maisha yaliyokuwa kule angani katika sayari mbalimbali. Mwaka 1969 mwanaanga wa kwanza duniani Neil Armstrong anaitekeleza aya hii amalian, kwa vitendo. Chombo cha kwanza duniani kinakwenda kuifanyia kazi aya hii, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi arrahman min tafawut farji'i albasar. Neil Armstrong 1969 analirudisha jicho, farji'i albasar, anakwenda angani na chombo maalum kwenda kuthibitisha. Hal tara min futur, je, baada ya research umeona kuna tatizo lolote? Umeona kuna kasoro? Kama wewe umekufa, anayerithi research yako, bahthi yako, tafiti yako, aendeleze pale ulipoishia. Thumma rji'i albasar. Kama huyu wa mwanzo amekufa hakukamilisha pekuzi yake, yule anayeendelea Mwenyezi Mungu anamwambia farji'i albasar. Sasa ili nisibakia hapa hapa, Mungu anasema farji'i albasar karratain, alaysa kadhalik? Ay marra ba'da ukhra, rudisha jicho lako mbinguni kisayansi, kitafiti, ili uthibitishe kwamba Mungu ameumba mbingu saba. Hili ni jambo la wajib ametutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa manufaa aliyokuja nayo ulimwenguni, si jambo la Marekani na Mrusi. Sisi agenda yetu si kushughulika na mwezi wa kimataifa. Agenda yetu si kuvunjiana heshima katika mitandao wa Waislamu. Tuna agenda kubwa aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni hii farji'i albasar. Walipofika hawa baada ya kuitekeleza Qur'an, wakaona kweli kuna kiunganishi kati ya maisha ya sayari za juu na ardhini. Sasa hivi wakubwa wanaendelea kugawana maeneo huko angani, wakati sisi duniani tunapelekana katika mahakama za ardhi kugombania maeneo, wakubwa wanagombania maeneo angani, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaelekeza farji'i albasar. Sallu ala Muhammad. Kwa maana hiyo, mfumo wa kompyuta unategemea satellite, mfumo wa mitandao yote unategemea satellite. Sisi tuliokuwa hapa Marekani na Mrusi, kama atatutaka, kwa sababu ameifanyia kazi ile farji'i albasar huko aliko, akimtaka mtu yoyote hapa, Qur'ani inamuelekeza, anaweza akamshoot ile target yake anaipata kupitia hapa Hedaru, akiiunganisha na satellite aliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anammaliza aliyekuwa hapa. Na hayo ndio tunayoshuhudia. Qur'ani imeelekeza, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jaa bid-dini wad-dawla, Mtume amekuja na dini na nchi na states. Mtume ametuletea dini na kukamata state. Sasa huwezi ukawa na daula ambayo huna uwezo wa kujilinda, huna uwezo wa kumtambua adui yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha mfumo wa nufaiko la satellite na maisha yetu. Nimalizie sehemu ya pili, nufaiko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia utambuzi wa viungo vya mwanadamu. Wakubwa hawa kina Ulega na kaka yake kasi duniani ni elekezo la Marekani, na elekezo hilo Marekani baada ya kuisoma Qur'ani na kumuelewa Mtume manufaa aliyoyaona ndani ya Qur'ani na aliyoyaleta, Marekani anatumia fursa hiyo bila kujiangalia kwamba yeye ni Muislamu au si Muislamu, kwa sababu Mtume anapotangaza fursa, yule anayechangamkia fursa sawa sawa alikuwa Muislamu hakuwa Muislamu, atanufaika na fursa hiyo. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo Marekani alitoa agizo la haraka, tukaagizwa Watanzania wote tit for tat mara moja.
Tuende tukasajili simu upya kupitia nini? Alama za vidole. Hapo hapo wenye leseni tukatakiwa tukabadilishe iwe leseni za magari kupitia alama za vidole. Hapo hapo jawazatu safar, passports, tukatakiwa tukabadilishe pasipoti ili tupate pasipoti mpya kupitia alama za vidole. Hili ni nufaiko la mtume tuliyomkusanyikia hapa, sallallahu alaihi Muhammad. Nufaiko la mtume. Tatu, alqiyama. Tatu, alqiyama. Mwenyeji wetu Sheikh Kidago akatuambia, mkija hapa leo nataka mzungumze na Mungu. Hatukuwa na mawasiliano. Tatu, alqiyama, Mwenyezi Mungu anasema bala qadirina ala an nusawiya banana. Sisi tushughulishe na agenda ya hekima, mwezi wa kimataifa, Arafa, kila mwaka tumekaa na ujinga huo. Marekani anaisoma Qur'an, Mrusi anaisoma Qur'an. Kwa mara ya kwanza Mrusi aliandika Qur'ani yote kuanzia Suratul Fatiha min aljinnati wan nas kwa wino wa dhahabu. Wewe Muislamu unajifunza nini? Mrusi aliandika Qur'ani kwa wino wa madhahabu. Mara zote Magharibi ilipovamia Middle East, Ulaya walipovamia Middle East, hawakufata mafuta, hawakufata pesa ya Mwarabu, wamefata thakafa. Sallallahu alaihi Muhammad. Wamefata Islamic States. Mara zote Iraq ilipovamiwa hakuna kitu kingine chochote walichokifuata. Ibn Khaldun katika Muqaddima, kitabu chake Introduction, Muqaddima, Ibn Khaldun, Abdurrahman Ibn Khaldun katika kitabu chake Muqaddima ambacho ni utangulizi kwa sababu kitabu chenyewe ni kikubwa, aliandika kitabu kinachoitwa Diwanu al-Arabi wa Kitabi al-Mubtada'i wal-Arab fi Tarikh al-Arab wal-Ajam wal-Barbar wa man asarahum min dhawi sultani al-Akbar. Sallu ala Muhammad. Kitabu al-Ibar wa Diwani al-Mubtada'i wal-Khabar fi ayami al-Arab wal-Ajam wal-Barbar wa man asarahum min dhawi sultani al-Akbar. Hicho ndio jina la kitabu. Akaona hawa watu ninawaandikia hawatoelewa, akakisummarize, ndio tukapata mukaddima. Matokeo yake mukaddima ndio ikawa kitabu chenyewe. Kile kitabu chenyewe watu wamefanyaje? Wamekisahau. Sallallahu ala Muhammad. Sasa anaeleza mara ya pili ilipovamiwa Iraq katika Darul Hikma, kitu cha kwanza walikwenda katika maktaba, walichukua vitabu vyote wakavitia katika jahazi, na vile vilivyobakia pale wakaona ni haramu kuwaachia Waislamu, wakavitupa katika mto wa Nile, mto wa Tigris uliokuwa kule katika mji mkuu aliozikwa Saddam Hussein. Ibn Khaldun anasema vitabu vilivyotiwa katika mto Nile, mto Tigris, mwandishi anaweza akakaa pembeni na kalamu yake anachovya katika mto ule, anaandika kitabu. Yani ule mto ulibakia kama ni wino wa kuandikia. Lakini mwaka 2003 Marekani ilipovamia Iraq, George W. Bush akiwa anadai kwamba Saddam Hussein anamiliki aslihatu damari shamil, aslihatu nawawiya, aslihatu kimyawiya, silaha za chemical, na kiongozi wa mfumo wa atomic duniani alikuwa ni yule Masri Dr. Muhammad al-Baradi'i, na timu yake wakaithibitishia dunia chini ya Kofi Annan kwamba Saddam Hussein hamiliki silaha za maangamizi. Lakini George W. Bush aling'ang'ania msimamo huo, akaivamia Marekani 2003. Alipoingia Baghdad ndani ya siku 5, alitakiwa wathibitishie walimwengu, jamani, mlikuwa mnanipinga, naona hizi silaha za chemical za Saddam Hussein. Alirudi kule kule kwa babu zake katika Darul Hikma, akachukua vitabu vilivyosalia akavipeleka UK, akavipeleka yule UCA Marekani, na vitabu vile vinahifadhiwa katika makabati ya dhahabu. Mustashriku mmoja, orientalist mmoja ameandika kitabu Shamsul Arabi Tatluye fil Gharbi, jua la Waislamu linachomoza wapi? Marekani, linachomoza Europe. Sisi tumebakia na migogoro, wenzetu wamebakia na sayansi aliyoinufaisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Banana maana yake nini? Ni hizi alama za banana, ni hii michirizi ya vidole. Marekani na Mrusi baada ya kusema ha, kumbe mtume Amekuja na manufaa haya haraka sana. Dunia nataka kuwafahamu watu hata waliokuwa idaru kupitia bala qadirina ala an nusawiya banana fingerprints. Turudi katika utukufu wetu aliotuletea Mtume Muhammad. Mtume amekuja kuleta sayansi. Mabadiliko yote unayoona duniani asikudanganye mtu. Sisi tunashughulishwa na fitna, tufike mahala leo tumdharau Mheshimiwa Mufti. Ndicho tunachofundishwa na Mayahudi. Tuwadharau mashekhe, tusiwe na kiongozi wetu ndani ya nchi, ndani ya nchi tuongozwe na sheitan. Man la sheikha lahu fashaykhuhu sheitan, mtu asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ni sheitan. Leo Waislamu mnapotangaziwa kuusaliti mwezi anaotangaza mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, kisha mnaambiwa mufuate mwezi wa kimataifa. Shekhe wa kimataifa man huwa? Mufti hapa juzi katoka Sweden, ameshaalikwa mara kadhaa na Imamu al-Haramain Sheikh Sudais, na mufti ameshaalikwa, ameshahudhuria vikao vikubwa duniani, lakini hajaja kutusimulia kwamba jamani, ninatoka katika kikao cha mamufti duniani. Hivi sasa tuna mufti mkuu duniani ambaye huyo ndio atakayekuwa anatangaza mwezi duniani, na akitangaza yeye mwezi wake tumfuate. Kwa maana hiyo hatuna mufti wa kimataifa ili atangaze mwezi wa kimataifa. Mwezi wa kimataifa ni hilalun bid'i, mwezi wa uzushi, la mahalla lahu fi shariati alislamia, hauna nafasi katika sheria za Kiislamu. Mwezi aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ule ambao unatangazwa na kiongozi husika katika nchi husika. Mtume ni manfa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtume ni manfaa. Sheikh Ali, Sheikh Abbas Mtupa alikuwa anaendeleza darasa ile ya mchana kwamba Mtume ni manfaa hata katika nyanja za elimu za juu pia utamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza kwa mapana makubwa, kaigusa forensic science ambapo aya yake ni hiyo, bala qadirina ala anusawia banana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Sheikh. Taomba baadhi ya mashekhe hapa kuja kutoa salamu, kusalimia umma, na pia tutaomba waheshimiwa mawaziri pia kutoa salamu na kutoa maneno ya miongozo kidogo kwa hadhirini. Saa hii tumkaribishe Sheikh Rajab uje kutoa salamu kidogo, Waislamu wafurahi. Sheikh Mustafa Rajab, Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Umma huu wanatamani uwatolee salamu, lakini nadhani hapo kuna mic hapo Sheikh, ungesimamia hapo hapo tusipate tabu hapa, sababu ya kamera Kweli kutojua bwana. Basi anasema hapa ni kwa ajili ya kamera.
Salamu. Usizungumze, usiweke spika, mimi salamu tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.
Huyo ni shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, azidi kukutayarishia umri. Shekhe Mziwanda, tunaomba pia uje utoe salamu hapa katika hadhirina hawa, useme japo dakika 3 hivi.
Tafadhali. Othman Khamis.
Mtayarisheni shekhe gani? Mtayarishe shekhe gani ili akifika huyo na mwingine.
Sheikh Khamis, tupe ujumbe kwa dakika 2 tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah akramil kurama wa ashrafis shurafa raqibi ahli al-ardi was-samaa وضع الأسس التي يرتقي بها العبد إلى مراتب الحكماء، وأكبر هذه الأسس التقوى، وإنما يخشى الله من عباده العلماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء سيدنا الحبيب محمد الذي هو رئيس الفصحاء، وعلى آله وأهل بيته الأتقياء وأصحابه الأجلاء الحنفاء، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم اللقاء. وبعد، mzee wetu, mlezi wa roho zetu, mufti wetu na nyote mliohudhuria kikao hichi ni jalsatul istiraha tunaosoma na kusomeshwa fiqhi na hasa fiqhi ya swala. Neno linaloitwa jalsatul istiraha sigeni, kila mmoja anajua kikao hicho ni kile kikao anachokaa mtu kupumzika baada ya kumaliza rakaa kabla ya kusimama kuendea rakaa inayofuata, kinaitwa jalsatul istiraha. Lakini kusema kweli, jalsatul istiraha ni kikao hichi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kikao hichi mufti, tunapumzika sana mzee wangu, wote hawa watu wanapumzika hapa. Kuna watu hapa Allah ameutoa mtihani, kadirtakabathu duyunu, anayo madeni hata hajui siku gani atamaliza kuyalipa, lakini kwa raha ya kikao kama hiki anakaa hapa kama hadaiwi. Yale mawazo ya madeni yote hapa yameondoka, kwa sababu tunapumzika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hiyo haitoshi, ili nikakae, wako watu, Mheshimiwa Mufti, nyumbani kwake kuna vuke kubwa sana la nongwa baina yake na mkewe, anapumzikia hapa hapa tu ndio anapumzika. Utadhani hakuna tabu, lakini akirudi nyumbani, fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huyo anatamani hadhara hii isimalizike, kwa sababu ndio jalsatul istiraha. Lakini kuna watu, Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu amegawa vipawa tofauti. Kuna mwingine nyumbani kwake hivi sasa, na hasa kwenye kitanda anacholala, wako baadhi ya makhluki wanaishi kwenye kitanda chake.
Kuna baadhi ya viumbe wa Mungu anakaa kwenye kitanda chake na yeye ndiyo chakula chao. Huyo mtu anapumzika hapa kwa sababu jalasul istiraha, na wale viumbe wanamsubiri maulidi ikiisha, wataendelea na kazi nyumbani kwa sababu yeye ndiyo chakula chao. Alhasil, tumekuja kupumzika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Nyie wanafunzi wenzangu, watoto na vijana wenzangu, ni kuachieni neno. Tumesomeshwa na wazee wetu hawa, alilmu ilmani, ilmun asliyun wa ilmun muktasab. Elimu ziko aina mbili, kuna elimu ya asili, na elimu hiyo kila mmoja hapa, Mheshimiwa Mufti ni msomi kwenye ile elimu ya asili. Alquranul Karimu yukarriru almas'alata wa yuwaddihuha. Arrahmanu khalaqa al-insan allamahu albayan. Bayana kila mtu anaijua, na ndo maana baada tu ya kuzaliwa mama akamchukua mwanawe akampa chuchu yake, na yule mtoto akapokea chuchu akaanza kuvuta yale maziwa. Nani aliyemsomesha mtoto kwamba usipovuta haya maziwa hayatokuja? Ili upate inabidi uyavute yale maziwa. Ile ni elimu ya asili. Sio hivyo tu, Mheshimiwa Mufti, kila mtu hapa ikitokea amewashwa sehemu ya mwili wake inawasha, dawa ya kwanza ya kutibu hilo tatizo la kuwasha, kusema kweli ni kufanyaje? Ni kujikuna. Man allamaka hadha? Nani aliyetufunza kama tukiwashwa tujikune? Ni ilmun asliyun. Sasa na kuna elimu ya pili ya kwenda kuchuma. Vijana wenzangu, tusitosheke na elimu ya asili. Akibaki mtu na hiyo elimu ya asili tu, asiende kuelekezwa mengine kwenye elimu ya kuchuma, ataishi kwenye kiza, atakufa akiwa kizani, na ataingia kwenye kiza cha Jahannam siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi
Barakallahu fikum.
moja kwa moja, kabla ya kumkabidhi mwenye mkoa wake ambaye ni Sheikh Mlewa, maiki hii nipeleke kwa Sheikh wetu Sheikh Mkwegole atupe kalima. Baada ya hapo tutapata kuwasikia viongozi wetu wa siasa kwa kiasi tutakavyofanikiwa. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya utangulizi huo, kwanza kabisa nimshukuru ndugu yetu Sheikh Yusuf kwa kunipa nafasi hii, na mimi ndio mara ya kwanza kuja katika ardhi hii. Napita tunakwenda Arusha narudi, naona kibao pale kimeandikwa Hedaru, Lakini ndio kwanza leo nimeingia na kuiona Hedaru. Muda umekwenda na mufti tuna hamu ya kumsikiliza. Ujumbe wangu, kuna kitabu kinaitwa Akhlaqun Nabii sallallahu alaihi wasallam min alqurani was sunna. Kitabu hicho kina juzuu 3, yani tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qurani na sunna za Mtume. Ni kimoja katika vitabu vizuri sana. Juzuu 3 zote zimezungumzia tabia za Mtume, lakini juzuu ya kwanza katika ukurasa wake wa 7 na wa 8 kuna maneno mengi, lakini nanukuu kidogo. Hayo ndio ujumbe wangu. Ukipekua mule utakuta maneno yameandikwa, falmuslimu la yakunu musliman illa idha ja'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam imamahu wa qudwatahu fi kulli fi'li wa murshidahu fi kulli tariqi. Ujumbe ni huo tu, kwamba maana yake Muislamu hawi Muislamu isipokuwa.